Kurudia matapishi, hata Rich Mavoko ameimba matapishi ni kinyaa.
Yeah.
Kwa hiyo siwezi nikarudia, sijui wapi ameshatembea, sijui wanaume wangapi washapita naye. Kwa hiyo sidhani kama kinaweza ikatokea tena. Bali alikuwa ni mtu ambaye nilikuwa nimemheshimu sana, na endapo kama watu wengi walimheshimu hapa kambini ni kwa niaba yangu mimi. Yes, kwa hiyo sidhani kama tena inaweza ikatokea chance ya kusema kwamba nimweke katika ile nafasi ambayo nilikuwa nimemweka. Wote nilikuwa nimewaweka vizuri, nagawa siku kisawasawa kweli kweli, lakini lengo lake alikuwa hataki yeye nigawe siku kwa mwenzie.
Yeah.
Alitaka aishi yeye kama yeye. So umeniona na familia bro.
Yeah.
Siwezi nikaacha familia nikaishi, hapana, hapana. Siwezi nikafanya hivyo mwanangu.
Kuna kipindi Teddy alikuwa anakuja huku na wewe unaenda kule, na kwa sasa hivi yani havionekani tena, ilikuwaje?
Hatari.
Yeah.
Yaani mambo ya mwanamume na mwanamke ndio hivyo.
Kwa mlipigana naye au
Hamna.
ilikuwaje?
Tulifia mwanaume.
Mlifia mwanaume, ilikuwaje?
Ukipenda usipopendwa unaweza ukaza ni laana, ukaanza kulalama, kila ukipita ni lawama, ukasahau mipango, unaweza ukapanga na bado ukakwama. Oh, endelea na usikate tamaa. Oh, endelea na usikate tamaa. Mikwangu mambo bado yapo gado, siwezi tena kutambatamba.
This is BIN K TV, ndugu mtazamaji, upo nami BRK aka Jiri. Leo nimekuja na kishindo kikubwa sana kwa Driven Man. Tumesikia kuwa siku hizi kwa mambo ambayo Madam Teddy ameongea kuwa amemfukuza. Sasa ndo tumekuja kwa Driven, kama tutamkuta hatujui. Sasa hivi ndo tupo maeneo yake, ndugu mtazamaji, tumefika kwa Driven. Yes, come on, tunakuja kupiga naye kipindi kimoja mbili tatu ya kuongea naye. Sasa sitaki kuwa mnafiki kwako. Yes, come on. Yes, Odi. Odi, jamani tumemkuta yupo. Yes, come on. Ndo tumemkuta hapa jamani, tumefika tumemkuta.
Sasa mwanangu, mbona sijawaelewa? Unajua kamera za sijaelewa. Nishajiandaa, kuna sehemu natoka hapa na wife. Sijui kuna shida gani tena.
Ya, sasa hivi tumekuja kutembelea tu, so ni story kama tu dakika ngapi, so utaenda. Yeah.
Basi karibuni sana mwanangu, jisikieni huru. Kama dakika 3 tu hivi niwape muda kwa sababu kuna sehemu naenda sitaki kuchelewa zaidi.
Yes, bro, kama itawezekana, kwa sababu ninavyoona kwa mazingira labda giza kidogo, kama inawezekana twende kwa nje kidogo kwa dakika mbili tu.
Basi ila haina mbaya bwana, kama ni nje ila tusichelewe kwa sababu tunaona wife ashaka yuma yuma, tunataka tuibuke sisi.
Yes, no problem. Yeah, ingewezekana basi muite.
Mami, mami. Yo.
Yes, mnamuona mkake jamani anavyoitwa kwa jina la Mahaba. Ndugu mtazamaji, Teddy ataweza kweli? Atoweza. Ndio tunaendea kwa nje. Sasa hivi ndio tumewatoa nje ndugu mtazamaji, ya kwa unavyowaona. Yes, tulikuwa tunategemea kukutana na Driven mwenyewe, sasa hivi tumekutana na mke wake. Yeah, vipi sister?
Safi.
Mzima.
Mzima.
Mambo mengine?
Tupo tu.
Bro vipi?
Show kama kawa.
Safi. Mambo mengine?
Mzuka mene.
Yes. Yeah, sasa hivi Driven tumeona kuwa umepotea, sijui kama ni nini.
Mimi sijapotea, nipo by the way, nipo nafanya kazi kila muda.
Yes, kwa sababu ishakuwa na siku kwa kutupa video zako, sasa hivi tumeona kama vile akaunti yako ipo kimya.
Ya account yangu lazima iwe kimya kwa sababu kulikuwepo na kongamano fulani fulani za kikazi. Ya kipindi kile nilikuwa nipo kwenye kazi fulani na mtu nafanya naye, lakini kuna mzozano fulani ambao umekuja kujionesha na kuja kwa upande wa management, lakini sasa hivi naweza nikasema nimemshukuru Mungu kwa sababu management sasa hivi imekaza na kuna kazi ambayo nimeshaiachia. Bado tu muda sio mwingi naweza kuja kuiposti video pamoja na audio ambayo tumefanya na King Big Jack ambayo imeenda kwa aina ya kisengele fulani inaitwa Mdundiko. Sio kazi nafikiri mtakuja kupokea hivi soon.
Ya, ndugu mtazamaji wa BIN K TV, kama ulivyosikia, kama Driven Man sasa hivi anaandaa ngoma na wewe wa kwanza kusikia video zake. Yes, sasa tunaenda kwa point. Sasa hivi tumesikia kuwa Madam Teddy alivyopanda mpaka kwa media akasema kuwa amekufukuza. Yeah, amekufukuza. Kwa tetesi kama na hizo, kama wewe umejisikiaje?
Kiukweli naweza nikasema Madam Teddy hawezi akanifukuza na Madam Teddy hawezi akaniacha. Sema labda nimemwacha kuliko yeye kusema kwamba amenifukuza. Mimi hawezi akanifukuza, no?
Yeah.
Ya ni mtu ambaye nimemfanyizia vitu vingi sana, kwa hiyo hawezi akachukua akili ya kusema kwamba nimemfukuza Drive. Hicho sidhani kama kinaweza ikatokea maishani mwangu. Sema nimemwacha kwa vigezo fulani, lakini yeye hawezi kunifukuza.
Sasa ilivyoongeleka kuwa wewe ulitoka kule, sasa tulikuwa tujui kama pale palikuwa ni kwako au palikuwa ni kwake. Tulikuwa tuelewi.
Ya, kama inavyokuaga asili kabisa ya Kibembe, pale ni kwake, sawa? Kama ulivyokuja hapo mlikuta mimi nipo kwangu. Wife huyo hapo yuko hapo na pale nilikuwa nipo kwake kwa mikataba ambayo tumepangiana mimi naye. Ila palikuwa ni kwangu kwa sababu mimi ndo nilikuwa mmiliki wa kila kitu na mimi ndo mume wa pale. Kwa hiyo naweza nikasema pale pia palikuwa ni kwangu.
Yeah.
Yes.
Sasa ameongea kuwa amekufukuza na sasa hivi anatoka na Aratoni. Kwa Aratoni wewe, kwa mambo kama na hayo umeasikiaje wewe?
Naweza nikacheka kwa sababu nikikumbuka kipindi cha nyuma ndo maana nilisikia nani tetesi fulani Nandy alimuita Aratoni mjinga kwa sababu ya kike na hizo. Kwa sababu Aratoni mimi ni mdogo wangu cha kwanza. Yule Aratoni ananiheshimu sana. Muda wote ananiita tu brother. Kwa hiyo nikisema kwamba sijui anatoka na Madam Teddy, hicho ni kitu ambacho kiko never. Kwa hiyo kiweze kikatokea, ile ni kiki ambayo ameitengeneza Madam Teddy mwenyewe ili kuja kuangalia kwamba anawezaje kunikomoa. Ila kwa upande wangu tu naweza nikashauri Madam Teddy kwa haraka haraka afanye kazi, asitafute kiki za ujinga.
Yeah.
Kwa sababu kesho kesho kutwa atakuwepo anahesabika mara yupo na huyu, kesho na huyu, kesho na yule. Hiyo sio wazi ya mwanamke.
Yeah.
Afanye mziki tu, asitafute kiki za ujinga, hapana.
Sister, kwa kauli kama na hiyo ambayo mmekuwa ameongea kwa amefukuzwa, umesikiaje wewe?
Mimi kufuatana na hayo mambo sijui.
Yeah.
Yaani mumuulize yeye.
Sasa yeye wewe ulimuona sasa hivi ashaanza kukaa hapa, kwa sababu zamani alikuwa anagaa siku yupo huku yupo kule. Sasa hivi ushaanza muona tu ni hapa. Kwa nini usimuulize kama imetokeaje?
Na siwezi nikamuuliza kwa sababu maamuzi ni ya kwake.
Hapo sasa hivi yani hakukuuliza kwa kama nimekuja kwa nini, Hajakwambia?
Hamna. Na sijamuuliza na siwezi nikamuuliza.
Yeah. Kwa Drive Man. Sasa Drive Man kwa sasa hivi tunajua kuwa ulikaa na Madam Teddy kitu kama cha mwaka na miezi, na kuna kipindi Madam Teddy alionekana kuwa tumbo limejaa, ni mjamzito, na mpaka sasa hivi hatujajua ambacho kimetokea. Yeah. Mpaka sasa hivi na tumeona kuwa umekuja nini, hatujui kama vitu kama viliendekaje.
Mwanangu, unajua sisi ni wanaume. So wanaume waga tuna kazi tu ya kubebesha.
Yeah.
Wenzetu wanawake ndo wana kazi ya kutulelea kama unavyoona hapo. Kitu kimepanda hicho mwanangu.
Yes.
Yes, kwa hiyo kama niko Madam Teddy mimi siwezi nikajua.
Yeah.
Ilionekana mwisho wa siku ikawa imepotea. Kwa hiyo sijui ilipotea kimazingira gani. Kwa hiyo sielewi elewi yani. Vitu kama na hivyo yani.
Yeah. Yeah. Yule ni mkeo, hawezi kukosa kujua kuwa wewe ulijua kuwa ashakuwa. Sasa tena kama tena haipo, kwa nini usimuulize ilikuwaje nini akwambie?
Unajua wanawake wana mambo mengi sana. Sawa, unaweza ukaishi naye kitu cha karibia hata miaka 5 na akakwambia nina ujauzito na ukaendelea kukaa naye tu ukajisikia, lakini ukija ukifunguka macho ukifuatilia mambo mengine kiundani unaweza ukagundua kuna kitu ambacho unachezewa pale.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo alikuwa ni mjamzito au
Sifahamu.
ufahamu? Yeah. Kwa alivyokuambia yeye, alikwambia kuwa ni mjamzito, afu tena hujaona, hujaeleweka, yani uliona kama vile hujaelewa mambo mengine.
Ndio, aliniambia kabisa ni mjamzito na tukapimisha, kiukweli anagundulika ana ujauzito, lakini ujauzito mimi nilikuwa sielewi kama ni ujauzito gani. Sielewi, yani sielewi, kifupi nasema tu sielewi.
Ya, au ulikuwa ni matatizo ambayo imetokea au ametoa?
Sijaelewa vizuri sana. Labda nifafanulie unataka kumaanisha nini labda hapo.
Kwa hiyo ujauzito wake ulikuwa ni wa matatizo au alitoa kwa ulivyoelewa wewe?
Kutoa mimba?
Yeah.
Hapana, hapana, hakutoa na sijui kama kweli kweli anaweza akatoa.
Yeah.
Bali naweza nikasema kuna tatizo fulani fulani ambao mimi nazijua na yeye pia, lakini sio za kuweka public kwa hapa.
Yeah. Yeah, ilikuwa inasemekana kuwa ulikuwa unabebwa, Ulikuwa unabebwa kwa sababu ulikuwa unaishi kwake, Na inavyosemeka mtu akiwa anaishi kwa mwanamke inaonekana kuwa alikuwa amebebwa, alikuwa anaolewa kivyo.
Ndio.
Yeah.
Ya, ni kweli ukiwa unaishi kwa mwanamke kila mtu atakwenda akasema hivyo. Kwa hata ukichukua vitu ukaenda ukavinunulia pale, hakuna mtu ambaye anaweza akafahamu kwamba vile vitu ni vya kwako.
Yeah. Yeah.
Sio kwamba niliishi pale labda kwa kutaka yeye, hapana, nilitaka mimi. Kwa sababu gani? Kama ni plot nilikuwa nishamwandalia na tulikuwa tushapanga hapa hapa tu jirani. Maisha yalikuwa yapo simple, lakini baada ya familia kuja kukaa chini na kusema kwamba hapana, huyu hapo ni mtu ambaye anatoka muda kwa muda, anaweza akaondoka Marekani. Kwa hiyo unaweza kaa kama vile unajisumbua. Kwa hiyo kama mmeshapendana, wewe msubirie tu safari hapo ikikamilika, Mungu atangulie, mengine yote mtakuja mkutane kwa Marekani.
Yeah.
Kwa hiyo maisha kusema kwamba sijui nilikuwa nimebebwa au ni ya kwenu nyinyi wenyewe. Mimi nilikuwa naishi kivyangu, najipelekesha mwenyewe. Kila ambacho nataka kukifanya ndo nilikuwa nipo nakifanya kwa muda huo.
Kwa hiyo ulikuwa umembeba Madam Teddy.
Yaani nambeba popote pale, mimi ndo nilikuwa baba, mimi ndo nilikuwa mama. Kila kitu nilikuwa nacho mimi.
Ya sister, kwa uzinduzi wa P-Boy ilionekana kuwa mlikuwa nyote wawili na mume wenu hapa, mlikuwa mpo pamoja, so kulikuwa hakuna bifu. Na kuna kipindi Teddy alikuwa anakuja huku na wewe unaenda kule. Na kwa sasa hivi yani havionekani tena, ilikuwaje?
Hatari.
Yeah.
Yaani mambo ya mwanamume na mwanamke ndio hivyo.
Kwa mlipigana naye au
Hamna.
ilikuwaje?
Tulifia mwanaume.
Mlifia mwanaume ilikuwaje?
Yaani hilo swala ni muulize mume wake ndio atakwambia.
Yes, Drive, kwa walivyoongea kuwa bi mkubwa na bi mdogo ilikuwaje mpaka wafikie kupigana ilikuwaje?
Mwanangu, unajua wanaume sisi tunatafuta pale sehemu ambako kuna amani.
Yeah.
Ya, ukiona mwanaume kabisa anahitaji kuishi na mtu anatafuta sehemu ambako imenyooka. Sio kwamba nije nifike hapa leo kuna vurugu, kesho nikimbia hapa na penyewe kuna vurugu. Mwisho wa siku nasikia mwanaume amejiweka kwenye kitanzi. Sio kwamba kama ameachana kutokuwa na urafiki, na maana kuna kitu fulani ambacho kilikuwa muda kinazunguka kwa sehemu hiyo hapo. Mpaka sasa hivi nakuja kufika hatua mimi naye mpaka vitu kama hivyo unavyovisikia.
Yeah.
Yeah.
Kwa we Drive, kwa sababu mlivyokuwa nyinyi na Madam Teddy ilikuwa ni couple ambayo ilikuwa inajulikana sana, ambayo ilikuwa ipo nice, yani ilikuwa yani ipo vizuri sana, mlikuwa mmependana, yani inafika kuna hatua unatoka naye hapa mnaenda Mwanza, mnaenda Dar es Salaam, labda wapi huko huko. Yeah, chanzo ilikuwa ni nini mpaka mfikie kupigana na kuja kuachana ghafla, ilikuwaje?
Ya, Teddy pale ni mdogo wangu, kwa siwezi nikagombana naye. Ni mtu nilikuwa namheshimu.
Yeah.
Ya, huyo hapo sio msanii na nilikuwa sijawahi kumweka kwenye mamedia sana sana, hapana.
Yeah.
Lakini leo kama mmekuja kumnifumania hivyo, iliwajibika tu nije niweke wazi, lakini hata hivyo asingeonekana kwenye media yoyote.
Yeah.
Ya, naweza nikasema Teddy nimemtoa tu, nimempeleka Mwanza, nikamwacha pale, nikaingia Dar es Salaam, nimekuja kurudi nikaingia naye hapa. Kwa mambo ni mengi ambayo tulifanya kama unavyojua na kama ulivyosikia wewe.
Yeah.
Lakini kitu ambacho kinaweza kusababisha kwamba sisi kuachana, mwanangu, hiyo hapo ni secret ambayo tunaweza tukaikalia chini na familia, familia kwa familia tukaizungumza. Lakini kingine tu, yani wivu wa mapenzi unasumbua sana kwa Teddy.
Yeah. Yes, inaweza ikawezekana kuwa familia zikiongea mnaweza mkafikia muda mnaweza mkarudiana kwa unavyopenda wewe, mrudiane au ndo yaishe mazima.
Hapana, hatuwezi tukarudiana tena kwa sababu katika kuachana sasa hivi nishaanza kusikia vitu vingi sana mtaani.
Yeah.
Kwa alikufanyia hichi, alifanya hiki, hawajui kama mimi ndo mwanaume mimi navifanya.
Yeah.
Kwa kama niendapo nikuwepo nipo nakaa naye, hata nikifanya kitu gani watu waweze kuamini kama mimi ndo nimekifanya kwa sababu nilikuwa nipo naishi naye. Sasa mimi maisha yangu nayaona, mimi nipo ready. Yeah. Maisha yangu ni mazuri sana, mimi sio msanii kwamba nahangaika, hapana. Nipo najitegemea kivyangu, naishi maisha yangu mwenyewe zaidi sana. Kwa hiyo swala la kusema kwamba sijui nabebwa, hapana, hicho kilikuwa kipo kwangu.
Tumerudi kwa bi mkubwa. Yes, bi mkubwa, kwa wewe unavyoona, unataka Teddy warudiane au ndo waishi mazima, sio tena mgae siku, ushaanza kuishi naye mwenyewe hapa, sio tena atoki kwa unavyopenda wewe.
Sijui.
Haujui? Why?
Kwa sababu maamuzi ni ya mume wake.
Yeah. Kwa unataka, kwa unavyotaka wewe warudiane au ndo uishi naye umfunge sasa hivi na madawa uweke hapo kabisa asitoke.
Atakavyoona mwanaume.
Atakavyoona yeye. Yes, bro, kwa unavyoona wewe utarudiana au ndo mazima?
Kurudia matapishi, hata Rich Mavoko ameimba matapishi ni kinyaa.
Yeah.
Kwa hiyo siwezi nikarudia, sijui wapi ameshatembea, sijui wanaume wangapi washapita naye. Kwa hiyo sidhani kama kinaweza katokea tena. Bali alikuwa ni mtu ambaye nilikuwa nimemheshimu sana, na endapo kama watu wengi walimheshimu hapa kambini ni kwa niaba yangu mimi. Yes, kwa hiyo sidhani kama tena inaweza ikatokea chance ya kusema kwamba nimweke katika ile nafasi ambayo nilikuwa nimemweka. Wote nilikuwa nimewaweka vizuri, nagawa siku kisawasawa kweli kweli, lakini lengo lake alikuwa hataki yeye nigawe siku kwa mwenzie.
Yeah.
Alitaka aishi yeye kama yeye. So umeniona na familia bro, siwezi nikaacha familia nikaishi, hapana, hapana, siwezi nikafanya hivyo mwanangu.
Yeah.